Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Taarifa tugeukie kuwahusu kikosi cha Young Africans ambao kwa hivi sasa na wenyewe wako kwenye maandalizi mazito kabla ya msimu mpya wa ligi kuweza kuanza kutimua vumbi. Wao Young Africans hawajatafuta pahali pa kuweka camp sijui nje ya nchi ya Tanzania, hapana, kama walivyofanya msimu uliopita. Tena afadhali msimu uliopita ndio walisafiri kabisa, walikwenda Morocco.
Msimu uliopita hawakusafiri.
Hawakusafiri.
Hawakusafiri kabisa. Kuna msimu mmoja walikwenda Morocco, walikwenda kuweka camp Morocco.
Msimu yeah, msimu ambao unakumbuka walimuuza yule nani
Majimaji.
Tuisila Kisinda.
Tuisila. Kwenye ile dili ndio kulikuwa kuna nafasi ya wao kwenda Morocco kuweka kambi.
Okay. Kwa hiyo msimu uliopita hawakuuza mchezaji ambaye wangepata ofa ya wao kwenda kuweka camp. Ndio kauli ambayo unaisema ukithibitisha kwamba baada ya kwenda kuweka camp kule Berkane walimnunua alikuwa ni striker yule, winga yule Tuisila Kisinda, si ndio?
Sema wame.
Naam.
Si ndio? Kwa hiyo msimu uliopita hawajafanya biashara hiyo, ndio maana
Nadhani hawakufanya biashara hiyo.
okay.
Wao wenyewe hawakuamua tu.
Hajaamua bwana wawekezaji wa Young African, kwa sababu kuna nchi, kuna klabu zinakwenda, mfano wanakwenda Tunisia, wanakwenda Uturuki.
Hawajaamua wewe kwenda nje ni maamuzi tu.
Young Africans ile akina Haruna Niyonzima, akina Niza Khalfani, akina Athmani Idi Chuji, Kelvin Yondani, hiyo squad inafanya vizuri kweli kweli Tanzania hapo. Nadhani hiyo camp walikwenda kuweka wapi? Wapi? Nchi gani? Ha? Nadir Haroub Cannavaro ndo kuna stopa pale Usinga mwenyewe. Camp ilikuwa wapi nadhani?
Ilikuwa Uturuki.
Camp ilikuwa Uturuki kaka. Kwa hiyo
Sasa
Lakini
kuna baadhi ya
nyakati zile na hizi.
matukio yanafanyika sasa hivi, lakini tayari watu walikwisha kuyatangulia mapema sana.
kabisa na hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa adui wa Yanga kama hiki anachokifanya. Kwa mfano sasa hivi nini kinachoendelea Yanga?
Watu si wanacheza, wanafanya mazoezi pale na tizi zito linapigwa.
Yes. Si ndio hivyo? Kwa hiyo yeye yuko grounded, yani yeye story zake nyingi ziko chini chini sana. Ni ngumu kwa yeye kuzipata nini ameongeza nini hata kimfumo ni ngumu kujua, lakini sisi kule Uturuki tunapata story. Tunaona highlights, tunaona vitu vingi.
Kwani hawa wanaocheza nchini Uturuki huko, mbona mimi nasikia taarifa nyingi nyingi kwamba aina ya timu ambazo wanacheza nazo.
Timu mbovu ndio kujifunzia formation. Kwa hiyo haijalishi ni timu ya namna gani.
Sasa kama ni mbovu na wao mfano wanacheza, mfano umeona jana wamepata matokeo Young Africans mabao mangapi?
Ndio unajifunzia formation.
Mabao 10 juzi.
Juzi.
Si ndio? Mabao 10 na Magereza.
Na magereza.
Si ndio?
Ndio maana nasema timu mbovu ndio inabidi ujifunzie formation. Yani kwa sababu timu
Sasa kama ni hivyo basi ni sawa kwa Young Africans kuweka camp Avic Town
no, mimi yani sijasema kwamba ni kosa kwa wao kuweka camp kule.
na mambo yao kuyafanya chini chini.
Yani nilichokisema ni kwamba Yanga wako grounded, manake stori zao hazivumi wala hujui wamejiandaa vipi na kwa kiwango gani. Yani ndio tatizo linapokuja hapo. Lakini maandalizi ya yes.
Nafukuza mwizi kimya kimya kaka. Kwani mpaka tuhadithiane kwamba mimi sasa hivi nilikofikia hapa hii samba style wameielewa wachezaji wote.
Lakini
Si ndivyo bwana?
lakini ukiangalia
Wiki tatu ambazo tumekaa mpaka hivi sasa tuna wachezaji wengi ambao wameelewa nini ambacho mimi nakitaka.
sasa ndio maana kasemaje?
Sio kila mwalimu anapendezwa namna hiyo ama kila mfumo wa timu inapendezwa namna hiyo.
Lakini sasa hivi ukichukua Azam on paper, ukaichukua Simba on paper, ukaichukua Yanga on paper, Yanga yuko chini ya hao wawili on paper, wote wawili.
Mbona?
Lakini kitu ambacho kitakuja kutushangaza si zaidi ni kwenye results, kwa sababu kila sasa kitatuonyesha Yanga alikuwa anajiandaa vipi kwenye maficho yake, na hawa ambao wameenda kufanya mazoezi na timu kubwa na pre-season nje wamejiandaa vipi.
Kwa sababu unajua Tanzania kuna timu nyingi sana na sio kila timu ambayo imebarikiwa kusafiri kwenda kuweka pre-season nje ya nchi ya Tanzania, si ndivyo?
No.
Wako wengine wameweka camp visiwani Zanzibar kule, wako wengine wameweka camp Morogoro, wako wengine wameweka camp Arusha,
Ndio Yanga amekaa wapi camp?
Arusha.
si ndivyo? Young Africans ni hapa hapa Dar es Salaam.
Yaani pale pale pa camp yao ya kila siku wao wameweka pale pale.
Kawaida tu kwa.
Kwani camp ni nini ambacho nakitaka?
Yani hujanielewa. Maana yangu ni kwamba Yanga ana usiri wa silaha zake, siri za mafanikio yake, na yani hatabiriki mpaka sasa hivi.
So hiyo ni mbaya ni nzuri?
Ni nzuri kwake na ni mbaya sana kwa wapinzani wake, kwa sababu hawajui atakujaje.
Lakini ulivyoizungumza mara ya kwanza ilikuwa mbaya kwa Young Africans kaka.
Mara kwanza ilikuwa na utata. Lakini pia kwenye upande wa makocha kuzungumza mbinu zao, yani ukikuta kocha anaongea kwamba mimi napendelea timu yangu icheze namna hii, Sio mbaya, kwa sababu yale ni maneno yake, lakini wanao practice ni wachezaji. Kwenye hiyo interview ambayo tumeplay hapo ya Robertinho ambapo anazungumza, aliendelea mbele akasema kwamba mimi timu yangu nataka iwe inakabia sana juu, yani siwaruhusu wapinzani waweze kuja katika eneo langu la nyuma, mambo yote amalizie kule kule mbele, kwa sababu anaamini squad yake aliokuwa nayo kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda mbele wana muunganiko mzuri zaidi. Sasa anachokiongea hivyo, na huyo mwandishi akawa na mmoja akamwambia, bwana vipi kuhusu wapinzani? Yeye hajalishi kuhusu wapinzani, yeye ashataja bwana, timu yangu inaweza kukabia kuanzia juu. Hiyo ndio mbinu yake. Sasa anachokiongea hapo pengine unaweza ukamnoti yeye ukasema mimi kwa nikafanya hivi, lakini wachezaji wanakuja na engo tofauti zaidi ya kuweza kukusurprise wewe mpinzani.
Sawa bwana, mazoezi ya Young Africans anazungumza hapa kutoka kitengo cha habari ndani ya klabu ya Young Africans, na pale wana vitengo vingi mpaka mambo ya digital na kadhalika. Timu kubwa bwana, lazima iende na mambo makubwa.
Naomba inafika stage hadi majukumu ya kocha anaongea.
Ha?
Hivi unajua maendeleo ya pre-season sasa ungekuta kocha anaongea ongea nini Gamondi?